Kero kubwa ya madereva, tuna baadhi ya kero ambazo tulizonazo kama mbili ambazo tulizonazo sisi madereva wa kawaida, lakini uongozi nafikiri utakuwa una kero nyingi ambazo unazozitambua, lakini kero ambayo inakuwa ni kero zaidi hasasa ni kero mbili. Kero ya kwanza, namna ya askari wanavyotumia mashine. Wanazitumia mashine, wanakata risiti bila dereva kujijua, yaani hakuna mahojiano wakati wa kutoa lile risiti. Mwisho wa siku ukienda kuangalia salio unakuta unadaiwa. Unapotaka kuhoji unakuta tayari mtandao ulishasoma kwamba unadaiwa. Mwisho wa siku unawaza ni namna gani wewe uende kulipa ile faini. Kero ya pili, askari anapokuja kusimamisha, cha kwanza na kuomba leseni. Akisha kuomba leseni, kwa kuwa ni mamlaka alionayo, unatoa leseni unampa. Ukishampa leseni, bado leseni ameishika, anaizunguka gari. Akishazunguka gari, baada ya kuzunguka gari anakuja na kutolea risiti. Ukimhoji, mbona unanitolea risiti na kosa gani? Unakosa 1 2 3. Ah, mimi nilikosa, mbona sina taarifa nayo na sikubaliani nalo. Twende tukauone uongozi, lakini tayari kaisha toa. Umeona shida iliyopo. Kwa hiyo ushirikiano wa mimi na askari haupo, na zile mashine sisi tulijua kwamba zinatumika badala ya vitabu. Nikishakubali kosa natakiwa nitolewe risiti, tayari nimekubali. Na kama sijakubali kosa nikauone uongozi kwa maana ya polisi, OCS, RTO na RPC. Ikishindanana niende mahakamani, lakini fursa hii mimi kama mwananchi au kama dereva wa kawaida, hii fursa siipati kwa sababu nahukumiwa, bado niko wapi? Barabarani. Kwa hiyo hiyo ni kero ambayo tulionayo baadhi ya madereva hapa.
Kwa hiyo nyie mwafaka wenu inakuwaje sasa?
Mwafaka wetu ni kuonana na viongozi, ndio kitu cha msingi, kuonana na viongozi na kuwapelekea matatizo ambayo tulionayo sisi, wajue namna gani ya kuyatatua ili tuendelee na shughuli zingine.
Kwa nini mmeamua kutoa magari barabarani?
Ya kutoa magari barabarani, sababu kubwa wanayo viongozi wetu wa madereva, hizo taarifa ndio wanazo kwamba ni kwa nini tumetoa, lakini sisi hapa tunatoa kero ambazo tulizonazo kama madereva. Lakini kero nyingi uongozi wa madereva wanatambua mambo mengi, na wao wana rekodi ya kero nyingi, kwa sababu wao ndio wao wanapelekewa. Tunapokuwa na tatizo tunawapelekea wao. Nafikiri mkiwaona wao watawaambieni kwamba ongezeko ya hayo ni yapi.
Sababu kubwa ya kugoma, kwanza tunakamatwa hovyo. Cha pili, hujitetei ukasikilizwa na askari wa aina yoyote. Cha tatu, kwa wiki unakuwa na maina 5 6, na sisi tuna familia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali na yenyewe tuangalie kwamba na sisi tunatafuta ili familia zile, kwa sababu unaweza ukaingia barabarani ukawa na maina 3, akakukamata mwingine ukamwambia naomba unisaidie, unisamee ili kosa, kwa sababu gari alikosi kosa. Kwa hiyo naomba unisaidie nilipe kwanza makosa ambayo niliokamatiwa kwanza matatu au manne. Lakini yule atakwambia hivi, mimi hiyo hanihusu, anakupa lingine la 5. Sasa tunajifikiria kwamba kila siku tunafanya kazi, tunatoka bila hela, tunalipa yale madeni. Sasa sisi tunakuwa tunafanya nini barabarani? Kwa hiyo sisi tunaona hii kukamatwa kamatwa hovyo imetukera, imekuwa ni kero kwetu.
Wewe ni dereva, ndiyo.
Mimi ni dereva,
Ili gari zirudi barabarani, unataka kifanyike nini?
kinachotakiwa kufanyika watupunguzie maina, watupunguzie maina. Angalau hata ukikamatwa ukiwa na maina 2, basi uachiwe advantage uzilipe kwanza zile maina, labda ndio arudi kukamata tena kwa makosa, kwa sababu makosa hayaishi kwenye gari.
Shida ni nini makosa ya kushindwa kuisha?
Yaani shida kubwa, yaani haswa kabisa makosa ambayo tunayokamatwa mengi ni kusimamisha abiria, lakini tukiangalia mikoa mingine abiria wanasimama kama kawaida. Sisi imekuwa ni too much. Makosa ni kila siku nakamatwa ni yale yale. Mimi nimekamatwa mara 4 kwa siku kwa kosa hilo moja la kusimamisha abiria.
Moja. Na yote inabidi ulipe.
Yote nimekamatwa na nimeandikiwa maina na yote inabidi nilipe. Mimi nikashindwa kulipa, tajiri akanisaidia akalipa. Kwa hiyo kidogo watusaidie kama serikali itatusikiliza maoni yetu, watupunguzie kidogo hizi maina. Yaani kuhusu kusimamisha abiria kwa kweli ni kosa, lakini inabidi na wenyewe tuangalie, kwa sababu ukija kukagua kwenye gari huwezi kukosa kosa.
Makosa yapo mengi kwenye gari. Na makosa yani ukiangalia kusema ufuate sheria sana, kila siku itakuwa unakamatwa hata zaidi ya mara 10, mara 15. Sasa tunaangalia na sisi kipato tunachokipata na jinsi tunavyokamatwa, tuangaliwe na sisi tuwe tunapata nani onyo, maana kwenye sheria kuna onyo, inataka tupewe onyo.
Baada ya kuwasikiliza madereva daradara katika manispaa hii ya Kigoma Ujiji kwa kususia kazi kwa siku ya leo ikiwa ni siku ya kwanza, Ayo TV na millardayo.com imezungumza na kamanda wa polisi mkoani Kigoma ACP Martin Otieno, ambaye ameweka wazi kwa nini hatua hiyo imefikia na kusema sheria itazingatiwa.
Na kama mtu anataka kwamba asitozwe faini au namna gani, ni vyema basi awe anaendana na taratibu na sheria ambazo zipo za usalama barabarani. Hata kuta hata siku moja kwamba atapigwa traffic notification. Ni sawa, kuna makosa mengine ambayo inatakiwa mtu uelimishwe. Makosa hayo huwa wanaelimishwa, lakini sasa utakuta makosa yao hayo mengine mtu anakuwa ameelimishwa leo, anaelimishwa na kesho, lakini makosa yanakuwa yanajirudia rudia, yanakuwa ni makosa ya kujirudia rudia kwa yale ambayo wanakuwa anaambiwa bwana, rekebisha hii, rekebisha hii, rekebisha hii. Ukimkuta kesho tena barabarani unakuta kosa lile lile ambalo ulikuwa umemwelimisha kwamba asifanye hivyo, lakini bado unakuta hilo kosa bado anaendelea nalo akiwa barabarani, na matokeo yake lazima apigwe faini, lazima apigwe notification ya kulipa kana lile kosa ambalo anakuwa amelitenda. Japokuwa hatutachoka kuendelea kutoa elimu kwa vijana wetu ambao wanaendesha hivi vyombo vya moto. Kama mtu ameamua kwamba gari lake alipaki uwani, sisi hatuna nguvu ya kumlazimisha kwamba ile gari au hiyo Hiace tukaitoe uwani kama tuiingize barabarani kwa nguvu. Sisi kama jeshi la polisi hatuna nguvu hiyo, kwa sababu biashara ni huria. Mtu anaweza kaamua aingize gari lake barabarani ifanye biashara, au anaweza kaamua asiliingize.